Praise God wapendwa, jina la Bwana liinuliwe, Mungu wetu atukuzwe, kwa kuwa yeye ni mwema na mwenye upendo siku zote, anastahili heshima, utukufu. Yeye ni Mungu aliyetupenda kabla hatujampenda, alitujali kabla hatujamjua, tangu misingi ya ulimwengu haijakuwepo, tulikuwa kwenye mawazo yake. Mungu wetu anastahili heshima na utukufu. Mpendwa, unafaa kumuinua na kumtukuza. Kumbuka ushindi wako wa kwanza ulikuwa siku ile baba yako na mamako walipokutana wanapotaka kukuzaa. Kwa kuwa Biblia inasema, kisayansa wanasema mbegu ya mwanaume, kuna mbegu zinazoweza kuzaa zaidi ya maelfu, mamilioni. Kwa hiyo katikati ya mbegu ya babako palikuwa watoto wengi ambao wangezaliwa, lakini Mungu akawaziwia hao wote, ukatoka wewe na ukazaliwa wewe. Ina maana ulikuja duniani kwa kuwa kuna mpango maalum wa Mungu juu ya maisha yako. Hutaki kujidharau na kukata tamaa, kwa kuwa Mungu alikujua kabla ungali tumboni, akazuia maelfu ya watoto, ya mbegu za watoto ambao zingezaliwa, akasema ninamuona huyu dada, ninamuona huyu baba, namuona huyu mama kijana, nahitaji awepo kipindi kama hiki. Kipindi kama hiki upo kwa ajili ya mpango wa Mungu. That is why wachawi hawana mamlaka juu ya maisha yako, giza halina mamlaka juu ya maisha yako. Unatakiwa make difference in your generation. Unatakiwa utie utofauti ndani ya generation yako. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana, na tunaamka na Bwana kila siku tukimuinua, tukimtukuza pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Bila kukawia, tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemu za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbingu, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Habari za Nuhu mnazijua, alivyojenga safina. Mungu akamwagiza aingize wanyama wawili wawili ili mpango wa uumbaji wa Mungu usife bali uendelee. Aliingia yeye na familia yake peke yake. Fikiria, amekaa huko muda mrefu. Unajua, kuwa kwenye safina pamoja na nguruwe alivyo mchafu, kuwa pamoja na bata alivyo mchafu, kuku. Palikuwa wanyama huko, wamoja walikuwa wanakunya kwenye safina, ina maana harufu zilikuwa zinampiga. Ingawapo Mungu alikuwa amempendelea kuliko wengine, ina maana hali ilipokuwa ndani ilikuwa sio nzuri. Kumbuka tena huko aliingia kwa haraka. Ina maana kama ni chakula hakingemaliza muda mrefu huyo. Ina maana kimoja chakula kilikuwa kimefanya nini? Kimoja kimeharibika kama ameingia na chakula. Kwa hiyo hali ilikuwa sio nzuri. Amekaa tu akiwa kwenye safina, hakuna uhuru wa kutembelea ndugu jamaa marafiki. Hapa kwa uhuru wa communication, alitulia fasi moja. Alikuwa anaijua tu ni habari ya wanyama, lugha ilikuwa ni wanyama. Kumbuka palikuwa wanyama wa kila aina, wachafu, wenye kunuka. Fikiria, wanyama walikuwepo hapo, na yeye kazi yake ilikuwa ni kujali hao wanyama. My God. Sasa fikiria hiyo hali ambayo ameiishi ndani, ilikuwa ni hali sio nzuri, na yeye alihitaji kuona mkono wa Bwana, na yeye alihitaji kuona Mungu akitenda jambo. Biblia yangu inaniambia Mungu akamkumbuka Nuhu. Aje Mungu amtie kwenye safina pia amkumbuke. Ina maana hali alikuwa ndani ilikuwa hali sio nzuri, ilikuwa ni hali ambao hana freedom, hawezi akala anachokitaka, hawezi akatembea anapopataka, bali hata Zozote hazikubali kwamba wanyama wanaweza wakasafiri pamoja na binadamu. Huwezi ukamtia mnyama kwenye basi mkae naye, lakini huyu amekaa nao kwenye safina. Fikiria sasa, safina ilikuwa inanukaaje? Lakini kwa kuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu akamkumbuka Nuhu, akastopisha maji, akastopisha kila jaribu lilikuwa limezunguka au limemziwia kutoka kwenye safina. Mungu alipomkumbuka Noa akatoka kwenye safina. Haleluya! Kwa hiyo nilikuja kumwambia mtu anayepitia mambo muda mrefu yaliyomsumbua, unazipitia changamoto ambaye zimeyasumbua maisha yako, huoni msaada hadi unafikiria Mungu amekuacha. Mpendwa, Mungu hajakuacha. Kumbuka Nuhu ameingia, ni Mungu amemwambia aingie, na wewe kuwa uko hapo, Mungu anakuona, bali anangoja hiyo mvua ipite, anangoja huyo upepo upite, anangoja hiyo mitego ya ibilisi ipite. Lakini nasema Mungu akukumbuke asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke siku ya leo. Unaponisikiliza popote uliwepo, ukumbukwe na Bwana. Haleluya! Kwenye generation ya Nuhu, yeye ndo ameweza kuokolewa. Biblia inasema Mungu akagairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Ukisoma ile sura yake ya 6, ukishuka kwenye mlango wake wa 6 kushuka, Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu, lakini Nuhu Mungu akamkubali. Katika generation yake Nuhu amepata kibali mbele za Mungu, akakubaliwa na Mungu, ndio maana Mungu akamtia kwenye safina. You must make a difference in your generation. Mungu akutumie mpaka generation yako iseme kuna mtu aliyetumiwa na Mungu. Mungu akuinue kwenye kazi yako, waseme Mungu kuna mtu aliyebarikiwa na Mungu. Mungu akubariki kwenye biashara yako, waseme kuna mtu amebarikiwa na Mungu. Kwenye familia yako Mungu akuinue, waseme tuna ndugu aliyeinuliwa na Mungu wake. Mungu wangu abadilishe maisha yenu. Mungu wangu awakumbuke, awatoe ndani ya hizo situation, awatoe ndani ya hizo vita, awatoe ndani ya hizo shida katika jina la Yesu. Kila kilichokuziwia natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neema ya Mungu iliyo juu yangu, natamka kufunguliwa, natamka kutoka huko. Hiyo mvua imekaa muda mrefu, lakini one day Mungu alipomkumbuka Nuhu, mvua ikasimama, akatoka. Na mimi nasema Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Akasimamisha hivyo vita, mpendwa, akasimamisha vilivyokuinukia na utoke ndani ya hiyo situation kwa jina la Yesu. Niambie, natoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangaza kutoka katika jina la Yesu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Unaweza ukataja jina lako. Mungu akamkumbuka Simon. Mungu akakukumbuka katika jina la Yesu. Mungu akakukumbuke na abadilishe historia yako, na abadilishe maisha yako, na abadilishe mapito yako, na akakata njia na stopishe kila zuruba na kila ngome iliyokusimamia katika jina la Yesu. You can begin to pray now in the mighty name of Jesus. Begin to pray, begin to pray. Anza kuomba, anza kuomba by fire, by power, kwa moto na uweza, kwa moto na nguvu. Anza kuomba in the mighty name of Jesus. Riko taziba rimpayakata reko zataya ripayabaya rikamamama ripapapapapa. Mungu akumbuke familia yako, Mungu akumbuke kazi yako, akumbuke ulichokifanya kwenye ufalme wake, akumbuke unachokifanya kila siku, chochote ulichokifanya kwenye ufalme wake, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mungu abadilishe hizo vita, ziondoe, ukapokee ushuhuda, ukapokee shuhuda in the mighty name of Jesus. Receive a testimony now, right now, popote uliwepo, pokea huyo ushuhuda, pokea huyo ushuhuda in the mighty name of Jesus. Noa alipotoka alipita anatengeneza sadaka ya shukurani mbele za Mungu, akashukuru Mungu aliyepitisha nyakati. Hakuna mvua isiyopita, hakuna usiku usiokucha. Kwa hiyo unachokipitia, nasema Mungu asimamishe, Mungu abadilishe, upendo wa Mungu udhihirike katika jina la Yesu. Pray, continue to pray, omba, omba, omba. Siku hii ya leo iwe ya baraka katika jina la Yesu. Amen. Pray.